To the next one, tuko na Meja Kunta, Meja Power, yeah. Baada ya bwana Meja Kunta kutangaza kujitoa kwenye tuzo za muziki Tanzania TMA, yaliibuka maneno mengi sana kuwa anahofia atakosa tuzo hizo. Oh, mara sijui anamwogopa Dulla Makabila kwa sababu ipo kwenye vipengele vingi na vitu kaa hizo. Haya, huyu hapa ndugu yetu Meja Kunta, tuambie nini kimekusibu mpaka ukaamua kujitoa katika tuzo za muziki Tanzania?
Ya, mimi kwa upande wangu nimekuwa niko close sana na tuzo tangia mwaka jana. Nimekuwa nikisapoti kwa namna moja au nyingine kutokana na nafasi ambayo napewa, huwa najitahidi kushiriki na wenzangu to join wale ambao tumechaguliwa kufanya vizuri. Kuchaguliwa ni bahati na kuonekana upo sehemu afu ni nzuri pia ni bahati pia. Wasanii tuko wengi, kila mtu anaimba, lakini wachache ambao tunapata nafasi ya kuonekana tunafanya vizuri. Sio kwamba sisi ndo wazuri zaidi kuliko wengine, hapana. So kwa upande wangu nimekuwa naunga mkono tuzo na namshukuru Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono pia tuzo na kuona kwamba tuna nafasi wasanii wa Singeli wa kuwepo kwenye hii tuzo, na pia nawashukuru ambao waandaaji wa tuzo kuona nafasi ya Singeli kwenye hizi tuzo, wameona kwamba wasanii wa Singeli nao wanatakiwa wapate sehemu fulani. Kwa upande wangu mimi kuamua kushiriki kwa sasa ni kutokana na sehemu ambayo mimi nimechaguliwa, I mean kwamba nilisubmit, nilichagua categories zote na kwa nyimbo zangu tofauti tofauti ambazo niliamini zinaweza zikanipa ushindi wa hii tuzo. Kwa tuzo ni kama game, mnacheza mnashindana ili mmoja ashinde mpate. Kwa upande wangu mimi nikaona kwamba nichague vipande hivi na hivi na hivi vitanipa point. Nimesubmit kila sehemu, lakini kwa bahati mbaya wakati zimetajwa sikuwepo kwenye vile vipengele. Nilijaribu kutafuta watu wa karibu ili kuambia kwamba kwa nini siko hapa, kwa nini nilisubmit hapa siku. Wakaniambia kwamba huwa wanaangalia vitu vingi kwenye kila category, wanachagua chagua, wanaangalia nani anafaa kuwepo hapa, nani anafaa kuwepo pale. So kwa upande wangu mimi, kwa sehemu niliyowekwa, sidhani kama ni sahihi na sijaridhika nayo. Kwa hiyo si kwamba nimepinga kwenye tuzo au nimeshawishi watu waone kwamba tuzo namna gani, no. Tuzo ni nzuri na zinatoa thamani kwa wasanii, ingawa haiongezi maisha zaidi kwa msanii, lakini inamfanya msanii aheshimike zaidi na watu waone kwamba huyu msanii mwaka fulani alifanya kitu fulani, kitu fulani, inabaki kama memory, na wewe pia unabaki memory kwamba okay, mimi siku moja nilishachukua tuzo nikasimama sehemu fulani. Kwa tuzo ni muhimu na zina support na tunazipenda na tunawapongeza kwa kuona kwamba wasanii wanatakiwa wapongezwe. Kwa tuzo, na mimi kwa upande wangu naona ni hongera kwamba wasanii kwa kazi ambazo wanazofanya, hii ni kama asante yao. Nashukuru na lakini kwa upande wangu mimi kwa mwaka huu ningeomba niwe pembeni, niwapishe wenzangu waendelee kuendelea na gurudumu. Inshallah mwakani nikifanya vizuri na nikipata nafasi ya kuwepo tena na nikashiriki kategori zote ambazo mimi nitarizia, nitakuwa proud na nitaunga mkono zaidi na nitakuwepo bega kwa bega kwa pamoja, lakini nao wa mashabiki tuendelee kupiga kura kwa wasanii ambao wametajwa na ambao wamechaguliwa kwenye kategori tofauti, ambao wenye nafasi na wenye uwezo, ambao wewe ukiwa kama shabiki unaona msanii wangu huyu nafasi hii anastahili kupata, mpigie kura, usiache kupiga kura, tuendelee kusapoti muziki wa Singeli, tuendelee kusapoti muziki wa Tanzania, na tuzo zimeletwa kwa sababu yetu sisi na nyinyi.
Ukiachana na hilo bwana, ndugu yetu Meja pamoja na msanii mwenzake Dulla Makabila wamekuwa washikaji wa muda mrefu sana, hadi sometimes wanasikilizishana ngoma kabla hazijatoka na vitu kama hivyo. Lakini hapa katikati bwana, kulitokea sintofahamu fulani hivi, na wawili hawa wamekuwa kama wakirushiana maneno na kama wana kibifu fulani hivi cha ndani ndani. So tuko naye Meja Kunta huyo hapa anatuchana nini ambacho kinaendelea kati yake yeye na Dulla Makabila, wana issue gani? Ugomvi ni nini labda?
Baada ya mimi kutoa demu wangu tuko nyumbani, akaniambia mwanangu, na dude ili hapa ili lisikilize. Alikuwa nafikiri alikuwa ameshashoot. Akaonyesha na video, nikamwambia hii video ndio noma. Usiachie audio, toa na video, cause mambo ya kina Gray na nini haya yatafanya watu waongee ongee na nini, itaenda zaidi. Yeah.
Kwako kwake.
Kwangu
Alikuja, ana tabia ya kuja kwako.
mara nyingi. Yeah.
Though mbona sasa kuna reception tofauti kidogo, kwa maana ya kwamba nyinyi ni washikaji, lakini ni kama sehemu gani wewe na Dulla mnaachana, yani mnaachana kwa maana ya kwamba Yaani mnaachana. Unajua mnaweza mkawa washikaji lakini kuna sehemu mnaachana, mwendi sawa. Sehemu gani na kwa nini? Licha kwamba mnatembeleana mpaka kwenye manyumba yenu.
Mimi sitaki nimuongelee sana.
Hapo ndo tatizo.
Sitaki nimuongelee sana, yes, kwa sababu sijui yeye. Unaweza unajua kuna mtu mwingine akiwa anakuongelea kwenye interview, wewe unaweza ukahisi kama mwana mbona ananiongelea sana, unajua. Kwa sihitaji sana kumuongelea hivyo, ila tu alikuwa tu ni mshikaji wangu na nafikiri bado chemistry iko, tuna mawasiliano ya kawaida ingawa sio sana kama zamani, yeah.
Ulicomment kwenye interview ambayo mimi nilifanya na Dulla chini, ulicomment kupitia Wasafi page ya Wasafi. Kitu gani kilipelekea au namna gani pale?
Kwa sababu ilikuwa ni uongo, yani alienda kunizushia vitu vya kiuongo, yani unajua ni kama unajua sisi kila mtu ana fani wake. Mimi nikikuataki wewe due mpaka watu wangu wanakuataki. Na sio watu tu, hata watu ambao wanapenda muziki mzuri ambao hawapendi mabifu wataniattack mimi pia wakihisi kwamba nimekufanya sehemu, nimekufanyia kitu kibaya wewe. Kwa hiyo usipende kuniongezea maneno afu kwenye hadhara. Maneno ambayo yanaongezeka huko chini tunaachana nayo kwa sababu ni chini. Lakini maneno ambayo yanaenda kusema public sio mazuri, yanachonganisha. Yeah.
Aliongeza nini?
Kama vile nafikiri wewe ndio ulimfanyia interview, kwa hiyo unajua pale alichosema na mimi uliona comment yangu nilisema nini. Yeye alikuja aliongea pale kuhusu nyimbo yake kwamba mimi sijui ni nini na mimi niliongea pale kuhusu yeye hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni vita ni vita mura au
Mimi sijui bwana. Twende hilo swali lingine, hilo achana nalo.
though? Sasa mimi nataka nilimalize kati yako na Dulla, nyinyi ni mastaa.
Usifanye hivyo due.
Hutaki peace?
Sitaki, yani sitaki hizo story. Sihitaji tu hizo story.
Kubali. Eh bwana, cut cut cut.
Hizo story. Twende tu na maisha mengine tufanye hizo story. Mimi naona kama tu zinatupotezea tu content na nini. Yeah.
Daiso Stores, Sinza Bamaga opposite na chuo cha ustawi pale. Haya ni maduka ya nguo, mashati ya kiofisi na mengine kama hayo unayapatia pale. Lakini pia usisahau kwa Esma Dangote, Esma Sinza, afika sana kwa ajili ya matumizi ya vitambaa. Vitambaa vinapatikana pale.